Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar. Ala rasulillah
Kwamba pengine mwaka huu vipaumbele vya taasisi itakuwa ni kadha wa kadha.
wa alihi.
Kwa hiyo sasa unakuta wanafunzi wengine ambao hawakuwemo katika vipaumbele wanakuwa wanakosa fursa. Nje na hapo pia huenda baadhi ya vijana ama wanafunzi wanakuwa wanakosa yule sifa za kupata hizo ama huo mkopo. Lakini changamoto ni nyingi. Vile vile sasa hivi ukiangalia namba ya wanafunzi inaongezeka kila kukicha ama kila mwaka wahitimu wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo ule uwezo wa bodi ya mikopo kuweza kuwatosheleza watu wote inakuwa haifikii kwa watu wanaohitaji kuweza kupewa wote, kila mmoja apate. Ndio maana ukichukua takwimu za awali za miaka ya nyuma au kipindi bodi inaanzishwa, wanafunzi of course walikuwa wanapata udhamini ama mkopo kwa asilimia kubwa. Unakuta baadhi ya kozi wanapata 100%, yaani unapatiwa pesa ya ada, pesa ya kujikimu na matumizi mengine yakiwemo stationaries. Lakini kadri muda ulivyokuwa unasogea, hizi changamoto zimekuwa zikijitokeza kwamba baadhi wanakuwa hawatoshelezwi kwa mahitaji yao wote. Unakuta wanafunzi aliyekuwa pengine anapata 100%, lakini inafika hatua wengine anapata asilimia labda 50 na wengine kupata 0%. Matokeo yake sasa imepelekea athari nyingi kutokea. Baadhi ya wanafunzi wanakuwa wana drop out, hawaendelei na masomo. Mathalani, kutokana na ripoti ya TCU kwa mwaka wa masomo 2022 2023, wanafunzi walio drop kutokana na changamoto ya kifedha walikuwa almost wanafunzi 267. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kutokana na fedha. Zipo changamoto zingine ambazo zimepelekea wanafunzi kudrop hapo. Je, kwa hili sasa ni zipi ama ni suluhisho gani lifanyike kuweza sasa kuzipunguza hizi changamoto ili kuhakikisha basi kila mwanafunzi aliyepata fursa ya kuendelea na masomo ya ngazi ya elimu ya juu aweze na yeye kufikia ndoto zake, kwamba serikali, wadau, taasisi mbalimbali yakiwepo pia mabenki, lakini pia kuna ufadhili mbalimbali. Ila kwa Tanzania tunazo taasisi kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikitoa sapoti kubwa sana kuweza kuwasaidia na kupunguza hizi changamoto ambazo zikiwa zinaendelea. Tunao wadau kutoka taasisi ya Tanzania Development and Education Trust, lakini pia tunao wadau kutoka NICE Tanzania. Kwa hiyo watatuelezea namna gani wao sasa wameweza kwa kushirikiana na serikali ama na sekta ya elimu katika kupunguza hizi athari ya changamoto za kiuchumi kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao ya level ya elimu ya juu. Tupo na Ukti Zuhra kutoka taasisi ya TEDT, yeye ni loan officer, atatuelezea namna gani sasa wao wamekuja na suluhisho juu ya hizi athari ya changamoto za kiuchumi hasa kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao ya level ya chuo kikuu. Madam Zuhra, karibu uweze kutuelezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zuhura Mohamed Ali na ni mwakilishi wa taasisi ya elimu ambayo inaitwa Tanzania Education and Development Trust. Taasisi yetu inajihusisha na masuala mazima ya elimu peke yake, na tumejikita zaidi kwenye swala zima la kutoa mikopo kwa wanafunzi kuanzia level ya diploma mpaka PhD, kwamba yani mtu asiishie kusoma diploma na degree afu akawa hana mwendelezo. Kwa hiyo tuna masters, tuna PhD pia tunatoa mikopo ya elimu. Mikopo yetu sisi ni tofauti na ya serikali, kwa sababu serikali wao wanatoa mkopo lakini unarudisha baada ya kumaliza chuo, yaani kwamba mwanafunzi amalize chuo apate kazi ndo arejeshe. Ya kwetu sisi tumejikita zaidi kwenye kumsaidia mzazi ambaye anakosa ile ada ya pamoja ambayo inahitajika. Kwa mfano, mwanafunzi amekosa mkopo wa elimu wa serikali, sio wote ambao wanapata au sio wote ambao wanapata kwa 100%. Kwa wale ambao wanapata kwa asilimia chache na kwa ambao hawapati kabisa, mzazi anakuwa anapata shida ya kuhangaika ile kutafuta. Kwa mfano, chuo kinataka labda milioni 2 semester ya kwanza, mzazi anahangaika kuitafuta ile milioni 2 ili ikamilike, ili imsaidie mwanafunzi asome kwa wakati. Kwa sababu kuna mwanafunzi anaweza akakuta imefika kipindi cha mitihani, wazazi wanakuwa bado hawajakamilisha kulipa ile pesa, anashindwa kufanya mtihani kwa sababu ya kukosa ada. Kwa hiyo sisi tumekuja na suluhisho la kwamba tutamlipia mwanafunzi ada na tunailipa direct chuoni. Hatumkabidhi pesa mwanafunzi mkononi, wala hatumpi pesa mzazi, na wala hatuweki kwenye akaunti yoyote ya mwanafunzi. Tunachokifanya sisi, tutailipa ile pesa ya ada chuoni, alafu mzazi atakuwa anarejesha kwetu kila mwezi kwenye kile kipindi ambacho mwanafunzi anasoma. Kwa hiyo mwanafunzi anapomaliza masomo yake, na huku kwetu mkopo wa ada unakuwa umeisha. Kwa hiyo taasisi yetu ipo kwa lengo zaidi la kumsaidia mzazi asihangaike kwenda kutafuta pesa sehemu nyingine ya kukopa kwa riba, ya kukopa kwa changamoto nyingine zozote. Sisi tutakachokifanya, mzazi atakuja kwetu, tutamjazisha form yeye pamoja na wanafunzi, then tutalipa ile ada chuoni kila semester kwenye kile kipindi ambacho mwanafunzi anasoma, afu mzazi anakuwa anarejesha taratibu. Kama nilivyosema mwanzoni, lengo ni kupunguza mzigo kwa mzazi, mzigo wa mawazo, pia kumpunguzia stress mwanafunzi kwamba badala ya kujiandaa na mitihani aanze kutafuta pesa ya ada. Kwa sisi tunachokifanya ni hicho kwamba tutalipa ada chuoni direct, then mzazi atakuwa anarejesha kila mwezi kwenye kile kipindi ambacho mwanafunzi anasoma. Ndio TDT inavyofanya kazi. Kwa wadau wa elimu, kwa wadau ambao wanapenda tunufaike kwa elimu hasa kwa wanafunzi wa Kiislamu, basi TDT tupo kwa ajili ya kuwa support wanafunzi ili kuwaondolea changamoto wanafunzi ya matatizo ya ada au changamoto nyingine zote ambazo zinahusiana na ada chuoni. Hiyo ni TDT.
Na madam. Bila shaka tumeweza kumsikiliza vyema. Kwa hiyo kwa wanafunzi ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanakutana na hizo changamoto, suluhisho mojawapo ni TEDT. Wao wanakwambia kila semester.
Tunalipa kila semester, lakini tunaweza tukaingia contract ya kulipia na wewe miaka yote ambayo unasoma. Kama unasoma miaka 5, miaka 4, miaka 3, tutaingia mkataba na wewe wa kulipia miaka yote hiyo. Kwa hiyo yani miaka yote ambayo unasoma mwanafunzi, mzazi hatakuwa na shida ya kutafuta ada sehemu yoyote, kwamba sisi tutakuwa tunalipa, ila hatuilipi kwa pamoja, kwamba semester ya kwanza maybe chuo nataka 700,000 au milioni 2 tunalipa.
Naam.
Ikifika semester kwanza imeisha, mwanafunzi atatakiwa submit matokeo ofisini kwetu.
Naam.
Kama unaendelea na semester ya pili, then tunalipa pia semester ya pili.
Okay.
Ukimaliza mwaka wa kwanza, unatakiwa ulete pia matokeo yako ya semester zote mbili kwa pamoja, na tuone kama umeweza kuimprove kwenda mwaka wa pili. Kwa hiyo na sisi yani tutakuwa tunalipa hivyo kila semester, lakini kabla hatujalipa lazima usubmit matokeo Ya semester zote, then ndo tuendelee na malipo. Ila kwa mkataba tunaweza tukaingia mkataba wa miaka yote ya kulipia mwanafunzi mwanzo wako wa mwaka mpaka unapomaliza chuo. Ila ndo tutalipa kwa semester.
Okay. Kwa hiyo wao wanakuwa wanatoa ada, lakini baada ya kuwa umepata ufadhili huo, wewe utakuwa unarejesha mrejesho kutokana na maendeleo yako ya kitaaluma. Kwa hiyo matokeo yako ya kila semester unatakiwa ya submit, ili pia huenda kwa ajili ya kuwapa moyo wao kuendelea kukufadhili. Tumetoka kusikiliza mada ya mmomonyoko wa maadili. Moja ya changamoto pia una athari ama matokeo ya mmomonyoko wa maadili pia inapelekea wanafunzi wengi kufeli. Kwa hiyo sasa mwakilisha mada alituambia kikubwa kuwa na focus. Kwa hiyo ukiwa na focus pia ufaulu wako utakuwa ni mzuri na utaendelea kuwapa moyo wa fadhili kuendelea kuku support katika masomo yako. Nichukue fursa hii pia kumkaribisha mwakilishi ama mtendaji kutoka taasisi ya NICE Tanzania, Brother Mubaraka Maseneka. Yeye ni mhasibu katika hii taasisi na yeye atatuelekeza ama atatuelezea juu ya namna gani wao wanachangia katika kupunguza hizi athari hasa za changamoto za kiuchumi kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo ya elimu ya juu. Brother Maseneka, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maseneka Mubarak. Natokea Nice Consulting Tanzania Limited. Sisi ni kampuni ambayo tumejikita zaidi katika swala zima la training and consultants, research pamoja na project management. Alhamdulillah, mwaka huu tumeweza kupata mteja. Mteja wetu anaitwa Nama Foundation. Huyu Nama anatokea Malaysia. Nama ana programu yake ama project yake ambayo inaitwa EduFund. Inaitwa EduFund. Kwa nini iko hapa kwa ajili ya kuelezea EduFund? Ni kutokana na changamoto ambazo wanazikumba wanafunzi pindi wanapokuwa mavyuoni. Binafsi pia nilikuwa mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu Main Campus hapa Dar es Salaam, na nilishuhudia kwa macho yangu wanafunzi mbalimbali ikifika kipindi cha mtihani wanashindwa kufanya mitihani. Kwa nini? Kwa sababu hawajalipa ada. Unaweza chuo kikakuruhusu ukaingia darasani ukasoma kila siku, ila ikifika muda wa kufanya iwe test ama iwe final examination, wanakuambia hujalipa ada yetu, marufuku kufanya mtihani. Andika barua, utafanya special pale ambapo utakuwa umemaliza kulipa ada yetu. Sasa utakuta kama mwanafunzi ni ameibu katika taasisi mbalimbali, labda umoja wa wanafunzi mbalimbali, utakuta wanaanza kufanya kumchangia huyo mwanafunzi husika. Sisi NICE Tanzania kupitia Nama Foundation tunao programu yetu ambayo inaitwa Nama EduFund. Nama EduFund hii ni scholarship kwa ajili ya best performance student. Nama EduFund ni scholarship kwa best performance student. Kwa hiyo tunasema ni kwa ajili ya best performer student. Nitaelezea hapo mbele. Sisi tunatoa scholarship kwa kriteria kuu moja. Kriteria yetu hiyo ni ufaulu wako. Pindi unapokuwa umefaulu kwa kiwango ambacho tumekiweka, tunakulipia ada 100%. Tunakupa in form of scholarship, kwa maana ulipi hata senti sifuri. Lakini ukishindwa kufikia target yetu ambayo tumekupangia ufikie, GPA ambayo tumekuwekea, basi tutakulipia ada yako kwa 90%. 10% iliyobakia ni hiari yako, kwamba utatoa fedha yako binafsi ama utarudi kwetu tukopeshe hiyo 10% with zero interest. Lakini vile vile ukishinda kufikia lengo letu GPA ambayo tumekuwekea, tunaweza kulipia 70%, mwisho tutakulipia 50%. Na kama nilivyosema hapo awali, kilichobakia itakuwa ni wajibu wako kutafuta hicho kiasi kutoka sehemu nyingineyo uliokuwa nayo. Ukikosa unakuja kwetu, tunakukopesha bila ya interest ama bila ya riba.
Hapo inaelezea kwamba ukipata GPA inaonyeshwa hapo 4.3 mpaka GPA 5 unalipiwa 100%, kwa maana kwamba utalipa mkopo wa shilingi 0. Hivyo utakuwa umepata scholarship. Lakini ukipata GPA ya 4.1 na mpaka 4.3 utalipa 10% ya ada ama utajilipia. Lakini vile vile ukipata 3.7 mpaka 4.1 utajilipia ada asilimia hiyo onyeshwa hapo, na vile vile ukipata chini ya 3.7 utalipiwa 50% peke yake. Hapa tumeelezea kwamba ni GPA gapi utapata, kiwango kipi utakuwa scholarship, kiwango kipi utakopeshwa ama utajilipia mwenyewe. Ukipata GPA ya 4.3 mpaka GPA ya 5 unalipiwa ada 100% in form of scholarship. Lakini ukipata GPA ya 4.1 mpaka 4.3 na hii Tanzania tutakulipia ada kwa 90%. 10% iliyobakia utajilipia mwenyewe. Ikiwa hauna, tunakukopesha 10% iliyobakia bila ya riba. Ukifaulu kwa kupata GPA ya 3.7 mpaka 4.1 tunakulipia ada kwa 70% pekee. 30% jukumu lako wewe mwanafunzi na mlezi wako kuitafuta sehemu nyingineyo na kumalizia ada iliyobakia. Ikitokea umekosa, narudi kwetu, tunakukopesha hiyo 30% bila ya riba. Na ukipata GPA ya 3.7 na kushuka chini, tunakulipia 50% tu ya ada. 50% iliyobakia ya ada ni jukumu lako kuitafuta kutoka sehemu nyingineyo. Ukikosa, unarudi kwetu, tunakukopesha hiyo 50% pasipokuwa na riba. Na hizi GPA tunataka kwetu muda gani? Kila mwaka tunaangalia matokeo yako ya semista ya kwanza na semista ya pili. Tunajumlisha, tunachukua semista ya kwanza, tunajumlisha na semista ya pili, tunagawa kwa mbili. Tukishapata aggregate CPA yako ndo tunaangalia unaangukia wapi. Then tutakulipia ada hiyo ambayo umeangukia katika fungu husika. Hii ni program flow ambayo inaonyesha ambapo sasa hivi tuko hapa katika kutoa taarifa pamoja na usajili, baadaye utafanya interview, tutasaini mikataba na kadhalika. Hizi ndio kozi ambazo tunatoa hiyo scholarship yetu. Kozi ambazo zinaangukia katika makundi haya. Unaona hapo makundi mbalimbali kama vile political science, law, economy na kadhalika. Na hii Tanzania tutakupatia hiyo scholarship pamoja na huo mkopo. Lakini tukishakulipia hiyo ada yako hatukuachi hivi hivi. Tutaendelea kuwa na wewe kuanzia mwanzo wa masomo yako ule mwaka wa kwanza mpaka hapo utakapohitimu masomo yako, hiyo mwaka wa tatu au mwaka wa nne. Tutafanya kitu gani? Tuna program ambayo tumeita Nurturing and Development Program, ambapo mwanafunzi atapata fursa ya kuwa mentored na NICE Tanzania katika mambo mbalimbali ikiwemo personal growth, academic enhancement, professional achievement and project management. Ukienda vyuo vikuu ni swala la kawaida kabisa, unakuta mtu yuko mwaka wa tatu, yuko mwaka wa pili, lakini hana skills za kufanya interview. Unakuta mtu yuko chuo kikuu, yuko mwaka wa tatu, mwaka wa pili, unampa kompyuta atumie Excel, hawezi. Kwa hiyo kupitia nurturing programu yetu bure kabisa, mwanafunzi ataweza kupewa training mbalimbali na mentoring mbalimbali ili ziweze kumwongezea uwezo pale ambapo atakapohitimu masomo yake, iwe rahisi kwake kujiajiri mwenyewe, kuajiriwa pamoja na kusaidia jamii yetu. Mwaka kwanza tutamfundisha wanafunzi nyanja nzima ya personal development. Mwaka wa pili ni academic excellence, mwaka wa tatu professional development, na mwaka wa mwisho tutafundisha ni namna gani ya kufanya project na kuimplement katika jamii yetu. Na katika project hapa tutajikita zaidi katika masuala mazima ya kusaidia jamii yetu. Tutamfunza mwanafunzi ni namna gani ya kutambua changamoto zilizopo katika jamii yetu, namna gani ya kuandaa proposal na namna gani ya kuimplement project yetu. Na baada ya hapo mwanafunzi atapewa fedha pasipo kuirejesha kwa ajili ya kuimplement hiyo project yake. Na hii ndio schedule ya ama timeline ya programu yetu, ambapo inaonyesha hapo kuanzia mwezi wa sita mpaka mwisho wa mwezi huu wa 8 ndio muda wa kufanya usajili. Lakini ikifika wiki ya kwanza ya mwezi wa 9 tutatoa shortlist ya wanafunzi ambao wataendelea na stage inayofuata. Na ikifika tarehe 12 mwezi wa 9 mpaka tarehe 16 itakuwa interview. Wanafunzi ambao watakaoomba programu yetu tutatoa shortlist yao, baada hapo tutawaita kwa ajili ya kufanya interview. Ikifika mwezi wa 10 tutasaini mkataba wetu. Mkataba ambao utasema kama nilivyosema pale awali, ukipata GPA ipi unapewa full scholarship, ukipata GPA ipi utalipiwa 90%, GPA ipi 70% na kadhalika. Na ikifika mwezi wa 11 na 12 na kuendelea tutaanza programu yetu ya nurturing. Na hizi ni baadhi ya selection criteria. Miongoni mwa hizo, muombaji awe ni mhitimu wa form 6 ama diploma, vile vile asiwe amezidi miaka 25, vile vile awe amechaguliwa katika chuo husika. Kwa sasa hivi mwanafunzi ni ruhusa kuendelea kujaza fomu zetu. Ikifika baadaye akiwa ameshakuwa selected na chuo husika, ataambatanisha admission letter yake. Na application process yetu ni kuna portal maalum ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufanya hiyo application, ambapo mwanafunzi atajisajili kwa kutengeneza akaunti yake. Baada ya hapo ataendelea kujaza taarifa zake kama ambavyo itavyokuwa imeonyesha katika hiyo portal. Hiyo portal utaipata wapi? Ni kupitia website ya Nama Foundation, kupitia website ya Nice Tanzania na kupitia social media za Nama Foundation pamoja na Nice Tanzania. Na imani wengi wetu tuna social media mbalimbali ikiwemo Facebook na Instagram na LinkedIn. Hivyo basi ingia katika mtandao wako husika, search pale Nama Foundation, search pale Nice Tanzania, utakuta na hii taarifa yetu ya EduFund, utaweza kuendelea na kujisajili. Lakini kwa kurahisisha, tumetengeneza group la WhatsApp iwe rahisi kutoa taarifa mbalimbali kwa wanafunzi. Nimeongea vitu vingi, ni ngumu kuvikumbuka vyote. Inaweza kitu umekisahau, hujaelewa, unaweza ukaskani hapo. Na imani tunazo simu za smartphone, toa simu yako ya smartphone hivi sasa, unaskani hapo. Ukishascan moja kwa moja itakuingiza katika group letu la WhatsApp. Katika group hilo la WhatsApp kuna staff mbalimbali wa Nice Tanzania pamoja na Nama Foundation, ambapo wataweza kutoa support kwa kila mtu ambaye anafanya application yake. Hapa tumeweka vitu mbalimbali vya kuzingatia. Miongoni mwa vitu vilivyoviweka kwamba hiyo ada hautopewa keshi mkononi wala kwenye akaunti yako. Ada tutalipa moja kwa moja katika akaunti ya shule ya chuo. Hizi ni namba za simu kwa ajili ya taarifa mbalimbali na maswali mbalimbali. Kuna kitu hujaelewa unataka kuuliza, namba ni hizo hapo zinaonekana hapo. Ya kwanza ni 0682 25 90 80, 0682 25 90 80. Na namba ya pili ni 0658 11 27 30, 0658 11 27 30. Unaruhusiwa muda wowote saa yoyote kupiga hizo namba ili uweze kupewa taarifa mbalimbali. Ukiwa unataka linki ya application au watu wanataka kukutumia, ukiwa na swali unapiga hizo namba, unawauliza, wanakujibu. Shukran Mr. Mhoja Kabadi.
Asante sana Brother Maseneka, tumeweza kusikia, lakini huenda tukahitaji pia kuuliza baadhi ya maswali. Binafsi napenda nikuulize, tumemsikia Madam Dhukula katika namna ya kurejesha baada ya kupata hiyo loan kwamba ni kila mwezi. Mathalani nikalipiwa semester ya kwanza, si ndio? The time kwamba nimeshalipiwa mimi kwa mfano labda kutokana na kalenda ya TCU kwamba mwezi wa 10 tunaanza mwaka wa kwanza. Let's say mimi nikawa nimefanikiwa kupata.
Si ndio? Nikalipiwa pengine milioni 1.5. Je, nitapaswa kuanza kurejesha mwezi upi au baada ya muda gani?
Okay. Kwa mfano umelipiwa mwezi wa 10 mwanzoni, sawa, labda tarehe 1 ya mwezi wa 10. Tumesema marejesho yetu ni kila mwezi. Kwa kama tumeanza kulipia mwanzoni mwa mwezi, inamaanisha mwishoni mwa mwezi. Yaani kama tumekulipia tarehe 1 ya mwezi wa 10, tarehe 1 ya mwezi wa 11 unatakiwa tayari uwe umeshaanza kurejesha.
Okay.
Yes. Kwa kila mwezi utakapokuwa unarejesha ndio pia inakupa nafasi ya wewe kuendelea kufikiriwa kulipiwa semester inayofuatia.
Inafaa.
Kwa sababu tunavyolipa kwa semester, lengo mtu anaweza asielewe kwa nini tunarejesha kwa kila mwezi. Sisi kama TDT mikopo yetu pia tunayoitoa ni mikopo ambayo haina riba. Na lengo ni kusaidia jamii.
Ndio.
Haina riba, ndio maana tumeiweka kwamba haina riba yoyote ili iweze kuwanufaisha watu wasihangaike kwamba mtu anachukua mkopo analipa bado unamwekea riba, kwamba yani unamuongezea bado mzigo wa kuendelea kulipa. Tumeweka haina riba ili urejeshe kila mwezi, ni kwa sababu pesa yetu sisi ni ya mzunguko, tunaita revolving fund, kwamba ni pesa ambayo inatakiwa iende na irudi kwa lengo la kuendelea kuwanufaisha watu wengi zaidi. Kwa sababu ukisema labda tumepewa fund ya milioni 10, inamaanisha tutanufaisha watu wachache, afu ofisi itafungwa, hela zimeisha, hakuna kinachoendelea, project inakuwa imeishia hapo.
Okay.
Lengo ni kuweka project ya muda mrefu. Kwa hiyo tunataka urejeshe kila mwezi, unavyorejesha unampa nafasi na mwenzio ya kuweza kulipiwa kidogo kidogo, inategemea na ada ambayo unaichukua kwetu.
Katika kurejesha ni kidogo kidogo labda. Na nirejeshe kwa muda gani? Mathalan nimenilipia semester ya kwanza 750,000.
Kwa mfano, ngoja nitolee mfano ya mwaka. Kwa mfano labda ada yako ni milioni 1,200,000, si ndio? Semester ya kwanza labda tunalipa 700,000, semester ya pili tunalipa 500,000. Sisi hatuangalii semester ya kwanza tunalipa shilingi ngapi au semester ya pili inahitajika shilingi ngapi. Sisi tunachoangalia ni ile ada yako ya mwaka ni kiasi gani, then tutaigawa kwa miezi 12.
Okay. Swali langu la mwisho kwako madam ni kwamba mimi nimepata pengine kupitia loan board serikalini nikapata labda asilimia let's say 10%, si ndio eh?
Ndio. 10%. Yes.
Lakini nikapata pia ile pesa ya kujikimu, yani boom. Kwa hiyo ile boom wakati mwingine ili maisha yaendelee nitahitaji kula, kulala, si ndio eh? Kulipa kodi ya either hostel ama nimepanga chumba.
Ndio. Ndio.
Ikafika stage boom langu haitoshelezi mimi kuchukua nilipie huku ada.
Ndio.
Je, nitakuwa na sifa za kuja kuomba huo mkopo niweze kulipiwa pale ambapo pameplea, au kwa kuwa tayari na mkopo huku siwezi kupata huku?
Kwetu unapata.
Napata eh?
Unapata. Haijalishi umepewa asilimia ngapi na serikali. As long as ni tunalipa ada. Hata kama ukiwa umepata mkopo wa 90%, unahitaji 10% iliyobakia tukulipie, sisi tutakulipia. Ila tu kama utakuwa umepata katika ada ambayo tunailipa, kama unakaa hostel za chuo, tunaweza tukusaidia pia kulipia na hostel.
Na hostel
Yes, kama unakaa hostel za chuo.
za chuo.
Ila kama unakaa hostel za nje ya chuo, hiyo hatufandi. Inamaanisha kwamba ukikaa nje ya hostel za chuo itabidi pesa tukupe wewe mkononi au tuilipe hostel ambayo unakaa, kitu ambacho hakiruhusiwi na taasisi yetu. Sisi tunachohitaji kulipa ni pesa iende direct kwenye akaunti ya chuo. Kwa kama unakaa hostel za ndani ya chuo, tunaweza pia kukulipia hostel, tutakulipia na ada.
Asante sana madam. Brother Maseneka, tumesikia presentation yako, lakini pende kuuliza swali. Umetupa fafanuzi miongoni mwa sifa za kupata hii loan ni best performance, si ndio eh? Lakini as long as mwanafunzi akiendelea kuperform vizuri zaidi ndivyo atakuwa anarejesha kiwango kidogo zaidi.
So doctor.
Je, katika huo mfumo wa urejeshaji utaanza kipindi kipi? Baada ya mimi kuwa nimeupata au baada ya mimi kuwa nimemaliza masomo yangu?
Urejeshaji unaenda sambamba na kusoma kwako. Mathalan, umehitimu mwaka wako wa kwanza, umeanza mwaka wako wa pili. Wakati unaanza mwaka wako wa pili, tuna imani matokeo yako ya mwaka wa kwanza utakuwa tayari umeshayapata. Na ili tuweze kulipia ada yako ya mwaka wa pili, inabidi utupe matokeo yako ya mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ukishatupatia matokeo yako ya mwaka wa kwanza, ndio hapo tunaangalia umepata GPA ipi katika mwaka wako wa kwanza. Ikitokea umepata first class yenye kuanzia 4.3 mpaka 5, basi unakuwa urejeshi kiasi chochote, unakuwa umepewa full scholarship ya ada. Lakini tukiona matokeo yako umepata chini ya GPA ya 3.7, maana yake utakulipia nusu ada. Na kilichobakia wakati unaendelea mwaka wako wa pili, huku masomo yanaendelea huku sasa hapo una option yako. Kama utakulipia 50%, 50% iliyobakia utatuambia kwamba je, 50% tukukopeshe ama unayo pesa kutoka sehemu nyingine. Kama unayo pesa kutoka sehemu nyingine, basi utajilipia mwenyewe. Fedha hauna kutoka sehemu nyingine, ndio sisi tunakukopesha bila ya riba, na kuanzia hapo sasa mpaka mwaka unaisha utakuwa unarejesha kile kiasi kilichobakia katika ada yako.
Ni baada ya masomo
Hapana, masomo yanaendelea huku unafanya marejesho.
huku narejesha kidogo kidogo yani.
Yes, kidogo kidogo ya.
Okay.
Na mara kwa mara na imani kitakuwa kiasi kikubwa. Mathalan, mwanafunzi ambaye ada yake 1,200,000 na sisi labda tumemlipia ada kwa 90%. 10% ya 1,200,000 ni 120,000 tu. Kwa hiyo akiamua alipe kila mwezi, mara kila mwezi atoa 100,000 tu, inatosheleza kwa mwaka kabisa kwa kamaliza. Shukrani.
Asante sana. Kutokana na muda wetu, huenda pia upande wenu kutakuwepo na maswali. Kiufupi, changamoto ni nyingi juu ya masuala mazima ya kiuchumi. Maana yake pia elimu ni gharama kiufupi. Elimu ni gharama, lakini gharama hizi wadau wamejitokeza kuweza kutusaidia kutokana na vipato vyetu. Tunafahamu sisi wenyewe level za vipato vyetu. Vipo ama wapo wazazi ama walezi wana vipato vya chini, wapo ambao wana vipato vya kati na wapo ambao wana vipato vya juu. Kwa hiyo katika makundi matatu, hii ni fursa mojawapo, na tunafahamu kabisa kwamba vipato wakati mwingine vinapanda na kushuka. Huenda kwa namna moja ama nyingine ulikuwa na uwezo wa kumudu gharama za masomo kwa mtoto, lakini ikafika hatua uchumi wako kidogo kayumba, au apart from kuyumba uchumi, population pengine ama wahitaji juu yako pia wakawa ni wengi. Kwa hiyo suluhisho TEDT wapo, NICE Tanzania wapo. Kwa hiyo nipende kukaribisha maswali, tupate maswali mawili huku na huku mawili, then mengine zaidi na zaidi. Tumeshapata namba za mawasiliano, vipeperushi bado tunavyo, tuchukue tufike physically ofisini tukapate detail zaidi na wengine kuweza kuchukua mpaka form kuanza kufanya application. Karibuni kwa maswali. Tumetosheka, lakini huenda hatujatosheka zaidi. Ofisi zipo, niwape nini fursa hii waweze kutoa mawasiliano yao ili muweze kuyanakili na baadaye muweze kuwapigia simu kwa maswali na kutaka kueleweshwa zaidi. Madam, karibu watajie mawasiliano yako ya ofisi, wape pia location za ofisi.
Kwa TEDT tunapatikana Makumbusho, jengo linaitwa Dem Plaza, tuko floor ya 5, ofisi namba 4. Kwa mawasiliano yetu unaweza ukapiga simu namba 0745 25 18 42, 0745 25 18 42 au 0749 035 108, 0749 035 108. Ukipiga simu utaelezewa kuhusu TEDT na kila swali ambalo utakuwa nalo utapata majibu kupitia kwenye hizo namba, au unaweza ukafika ofisini kwetu Makumbusho, Dem Plaza, floor ya 5, ofisi namba 4.
NICE Tanzania tunapatikana Kinondoni, Morocco, Jinsi ya kufika, mawasiliano ni pale mbele, piga hizi simu tutakuelekeza. Siku za kazi ni Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 alasiri. Lakini alhamdulillah sija peke yangu, nimekuja na wenzangu. Mmoja ni Mr. Kenneth Mbulu, ni huyu hapa anapiga picha. Mr. Mbulu, nyosha mkono kuone. Huyu ni Mr. Mbulu. Ukiwa na swali lolote unaweza kumuona kwa ajili ya kukujibu. Lakini vile vile tutakuja na mwenzetu Miss Sara Jeremiah. Miss Sara, punga kidogo tukuone mkono. Yule kule nyuma kabisa nadhani namuona. Yule ndio Miss Sara Jeremiah. Ukiwa na swali lolote waone hao, nione mimi, tutaweza kukujibu. Lakini vile vile mimi by nature ni volunteer, naweza kuvolunteer. Mimi vile vile ni volunteer wa TDT, lakini siko peke yangu. Tuna staff vile wa TDT hajatambulishwa, Mr. Hashim Niganga. Inuka kuone. Ukiwa na swali la TDT mfuate Mr. Hashim Niganga pamoja na madam watakujibu. Ukiwakosa au nifuate mimi nitakujibu pia. Shukrani.
Tunashukuru kwa fursa hii, lakini kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ni kupongezeni ninyi wote mliohudhuria kwa minajili ya kupongezwa kwa kufanya vizuri katika mitihani yenu ya kuhitimu Form 6. Mada iliyo mbele yetu ni ujuzi wa ziada kwa mwanachuo. Kwa maana ya utambulisho, naitwa Amani Isa Kalwani, ni mwanafunzi wa shahada ya umahiri katika usimamizi wa urithi, yani Masters of Arts in Heritage Management, lakini pia ni mkufunzi msaidizi katika Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, hapa tulipo leo DUCE. Kwa hiyo niwakaribishe DUCE, na katika application zenu kwa wale ambao mnafikiria kuomba ualimu, huenda katika sehemu nyingine salama pia ni tawi hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dar es Salaam University College of Education. Karibuni sana. Lakini pamoja nami tuko na dada Furaha Malamla kutoka Youth for Community Change na brother Salim Awad kutoka Narusia Training Center. Kwa sababu ya muda nitatambulisha mada yetu, nitatoa indhari ya mada yetu, kisha nitawakaribisha wao na tutahitimisha ndani ya dakika 30 tulizopewa. Tunaongea na mwanachuo. Mimi namuona mwanachuo kama mfanyakazi mtarajiwa. Namuona mwanachuo kama mwanajamii mtarajiwa ambaye mbali na elimu pekee na vyeti pekee atakavyokabidhiwa kwa kuhitimu shahada yake, anahitaji kuwa na sifa ya ziada. Mimi nimehitimu shahada yangu ya awali Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini sikuhitimu peke yangu, sivyo? Tumehitimu fani yangu mimi ya archaeology na history watu kama 35, lakini hatuwezi kuajiriwa sote, wote tumepata vyeti. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kuhitimu, wote tumehitimu. Tukienda kwenye sifa ya kupata GPA kama alivyoonyesha kuhusu mkopo hapa, GPA ya chuo kikuu ni 3.8, sina peke yangu. Maana yake unahitajika kuwa na sifa ya ziada. Ulimwengu tulionao sasa hivi, kihistoria sisi tunasema tumetoka kwenye zama za mawe, tukaja zama za chuma, tukaja kwenye zama za teknolojia. Sasa tupo kwenye zama za sayansi na teknolojia au zama za utandawazi. Zama hizi zinamhitaji mwanajamii, zinamhitaji zaidi kijana kuchangamana. Ina maana tupo kwenye ulimwengu tunauita online. Ina maana unahitaji kuwa na maarifa zaidi tofauti na haya darasani ya kusoma historia, ya kusoma fizikia, ya kusoma kemia. Unahitaji kuwa na maarifa ya zaidi. Inakusaidia nini? Ukimtazama mwanachuo kama mfanyakazi mtarajiwa, inakuongezea kitu tunakiita employability skills, kwamba wewe tayari tunafahamu umesomea ualimu, kwa hiyo unaweza kuwa mwalimu, hilo halina shaka, si ndio? Lakini unahitaji kuwa na kitu gani cha ziada ambacho mwajiri akuangalie wewe dhidi ya mwenzio. Tunazo study, wengine wanaziita soft skills, lakini sio zote ni soft, nyingine ni hard skills. Tuna skills za driving kwa mfano kwa sasa hivi, tuna skills za computer literacy. Sasa hivi watu wanafanya hadi upishi. Hakuna shughuli sasa hivi unaenda haina tenda ya chakula, haina mapambo. Maana yake unaona watu wameondoka kwenye degree zao, wametoka kwenye fani walizozisomea, wameenda kwenye ujasiriamali. Hiyo ndiyo dhana au nadharia ambayo sisi kama jopo tumekusudia kuiwasilisha kwenu. Lakini haya yote pamoja na kuyafanya kote hayatakiwi kuathiri mwenendo wako wa kuitafuta shahada.
ambayo umeiombea mkopo, ambayo umekuwa ukiota kuipata kwa muda wote. Pamoja na sifa nyingine, unategemewa wewe mwanachuo kujitolea. Kwa mfano, wametaja taasisi kama NAMA, kama An-Nahal. Unakwenda kujitolea huko unapata nini cha ziada? Unaenda kujifunza team working, si ndio? Unaenda kujifunza self management. Wanaweza wasikuambie kwamba wewe hapa tunakufundisha life skills, lakini unapofika leo ukafanya kazi hapo ukaambiwa hatuna pesa leo, Mlonga Kelele anakuambia leo tutakupa chai peke yake. Kama utaweza kustahimili leo, kesho ukarudi, kesho unaambiwa sasa tunataka tukupe mkataba, tayari wewe umewin. Lakini ungekuwa na fikra ya kusubiri kuelezwa, maana yake usingefikia hatua hiyo kama usingekuwa na hiyo skill ya kudhani kwamba unatakiwa kuvolunteer. Lakini tunahitaji kuwa na public speaking. Si kila mtu anaweza akakaa hapa akazungumza na akaeleweka, si ndio? Kwa sababu kuwa na swala kichwani ni swala moja, kuwasilisha na ukaeleweka ni swala jingine. Tumekuwa na watu wengi graduates ambao ashakum si matusi, ni kituko. Yaani ukisema huyu mtu amehitimu shahada ya kwanza akasimama mbele ya watu mnaulizana, unasema bora hata form 4. Lakini kwa sababu gani? Huyu mtu amekosa skills za kujichanganya na watu. Kwa lengo ni kujiuza. Hilo ndilo lengo, kwamba haya yote tutakayowasilisha hapa, lengo ni kujengea uwezo wewe wa kujiuza. Kwa maana being self expressive, self sold. Ukisimama wewe, ikisimama CV yako ijieleze. Kama mmefuatilia matangazo mtakubaliana na mimi, kuna kitu kinaitwa added advantage, si ndio? Pamoja na hayo yote, lakini sifa za ziada. Sasa sifa za ziada hazifundishwi darasani. Sifa za ziada zinatafutwa na mtu mwenyewe. Kama mwenyekiti wa jopo, naomba nimkaribishe dada Furaha Malamla kutoka Y2C, atazungumzia upande wake, kisha brother Salim na tutahitimisha. Karibuni sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Furaha Malamla, ni mwanafunzi wa Masters in Human Resource Management with Information Technology katika taasisi ya Uhasibu. Nipo hapa leo kwa ajili ya kuwahabarisha na kuelezea hasa nyinyi wanafunzi mnaotarajia kuwa wanachuo. Kama alivyotambulisha Brother Amani kwamba kwa sasa soko la ajira hawaangalii GPA peke yake, wanaangalia na added skills, added advantage nyingine ambazo wewe utaweza kusaidia kampuni au organization mbalimbali wapate sababu ya kukuchagua. Kwa hiyo mimi hapa leo nipo hapa kuelezea soft skills. Soft skills ni nini? Soft skills ni zile skills ambazo unazipata au unaweza kuzipata na kuzitumia mbali na ile professional knowledge uliokuwa nayo. Soft skills inaweza kuwa leadership skills, time management skills na communication skills na skills nyingine mbalimbali ambazo hizo zinaweza zikakusaidia wewe ukawa bora kuliko yule mwingine. Na kwa kutokana na organization au taasisi ninayoiwakilisha leo ya Y2C au inafahamika kama Youth for Community Youth, inafahamika kama Y2C au Youth for Community Change, ni taasisi au organization iliyoanzishwa kwa ajili ya kuwapa knowledge vijana hasa kuhusiana na hizo soft skills. Kwa hiyo kupitia Youth for Community Change unaweza kupata soft skills mbalimbali zitakazokusaidia wewe kama mwanachuo au mwanafunzi kuwa na added advantage ili kusaidia wewe kwenye soko zima la ajira. Na hii training inatolewa kwa kutumia workshop ambayo inatumia procedure kama simulation and gaming, yani kutakuwa na michezo na ushirikishwaji wa nyinyi washiriki moja kwa moja ili kuweza kuwasaidia kunasa vile ambavyo vinafundishwa. Na pia kuna benefits na faida nyingi sana za Y2C. Naweza nikataja moja wapo kwamba unaweza ukapewa nafasi ya kuelezea challenge au changamoto ambayo ipo kwenye jamii yako na kila mtu akaifahamu na kuweza kukusaidia ni namna gani utaweza kuovercome hiyo challenge. Na pia kutakuwa na storytelling, utaelezea story yako wewe na watu wengine tofauti na wewe watajifunza kutokana na kile ambacho wewe unacho au umepitia. Pia faida nyingine, na hii ni relevant kabisa kwa ambao wamewahi kushiriki Y2C, mmoja wapo wa vijana na volunteer wa An-Nahal na Y2C wameweza kuanzisha organization na initiatives mbalimbali.
Kama vile Hold Me Up Foundation, ni foundation ambayo inajihusisha na mambo ya kuempower na kueducate watoto wa kike na wanawake. Kuna nyingine ni Zurafa Agro and Logistics ambayo inahusika na mambo mazima ya usafirishaji pamoja na bidhaa za nafaka na kilimo. Kuna APCB Product inayojihusisha na uuzaji wa asali na BNI Consulting Limited. Hiyo ni mifano ya watu ambao waliwahi kupitia hiyo training ya Y2C na wakaweza kuanzisha initiative zao kutokana na skills na knowledge walizozipata kutokana na Y2C. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi wa kidato cha sita uliokupo shuleni au unayetegemea kwenda chuo, ni vizuri na ni muhimu kwako kushiriki training za namna hii. Na niwaambie tu kwa habari nzuri, tumeamua kuianzisha kwa mwezi huu wa 8. Hii training itafanyika tarehe 22 hadi tarehe 24. Hii training itafanyika ndani ya siku 3 Upanga, Dar es Salaam, katika venue ya The Cube. Kwa yoyote ambaye atapendezwa au atatamani kuja kufanya, nitatoa mawasiliano yangu mwishoni mwa hii presentation. Nitawasiliana na mimi, nitawaelekeza jinsi gani ya kushiriki na kujiunga. Kwa hiyo kama nyinyi wanafunzi mliokopo shule, mliokopo sasa hivi mmemaliza form 6, msikae nyumbani bure. Ni muda wenu wa kuanza kutafuta kidogo kidogo skills mbalimbali kama hizo soft skills na hard skills, ili utakapokuwa chuoni au baada ya kutoka chuoni ikusaidie wewe kama mwanafunzi kupata knowledge za ziada zitakazokupa nguvu na uwezo mrahisi wa kupata ajira. Asanteni.
Shukrani Dafuraha kwa maelezo yako. Kaongelea Y2C, lakini kaongelea self management skills, kazitaja time management skills, communication skills. Tumsikilize Brother Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salim Awadh, ni trainer kutoka Andalusia Training Center. Andalusia Training Center tumejikita kwenye kufanya short courses mbalimbali zikihusiana hasa na mambo ya kompyuta. Tuna campus mbili, moja ipo Kariakoo na nyingine iko Upanga. Mimi nitajikita kwenye skills ambazo sana zinahusiana na mambo ya kompyuta. Kwa sasa hivi kwa ulimwengu tuliokuwa nao, cheti peke yake hakitoshi. Okay. Ukienda kusoma, umesoma labda accounting, umesoma business administration, lakini kama Brother Amani alivyosema, mkitoka chuo mnakuwa watu 50, 100, wote mna cheti kinachofanana. Je, nani atapata ajira wa kwanza na nani atachukuliwa wa kwanza? Inategemea una kitu gani extra. Kwa hiyo na Sister Furaha pia alisema kuna hizo leadership skills, management skills, lakini nazo pia hazitoshi. Tukijua sasa hivi mambo mengi yanafanyika kwenye kompyuta, kwa hiyo lazima kama kijana uwe unajua mambo ya kompyuta. Zile basic skills za kompyuta sasa hivi ni no longer basic, kwamba it's a necessity, kwamba kama sasa hivi tulivyokuwa nazo vijana wadogo wanatumia simu. Sasa hivi hamna mtu anayefundishwa simu, na tumefika kwenye kipindi kwamba kompyuta sio kitu cha kwenda kujifunzia ofisini. Unatakiwa ukiwa umefika ofisini tayari wewe unajua kutype, unajua kutumia kompyuta. Unapoenda ofisini unaenda kufanya kazi, unapewa kitendea kazi, unatumia. Kwa hiyo this is one of the major skills ambazo mkiwa mnaenda chuo, either mtafundishwa chuo au na nyewe wenyewe na juhudi zenu za ziada mnabidi muwe nazo. Okay? Kwa hiyo sisi kama Andalusia Training Center tumejikita kuprovide hizo computer literacy skills. Among the computer literacy skills ambazo sisi tunafundisha ni basic computer applications, ambazo this is a basic necessity for all computer beginners, ambaye kila mtu ambaye anataka kujifunza kompyuta ni lazima awe nazo. Mbali na hapo, pia tunafundisha masuala ya graphic design ambayo kiukweli na mimi najivunia wanafunzi wetu 50% ambao au zaidi wanakuwa wanajiajiri wenyewe, hasa kwenye kozi kwa mfano graphic design.
Wanakuwa hata kama anakuwa anaenda chuo, lakini tayari anakuwa anaweza akajiingizia kipato kwenye kutengeneza posters, flyers, brochures, cards. Kwa hiyo hizi ni skills ambazo hazikuongezei tu peke yake kupata ajira, lakini pia inaweza kukupa financial stability fulani ambayo utahitaji ukiwa mwanachuo. Na uzuri wake ni kwamba huhitaji ofisi, huhitaji jengo, huhitaji eneo. Unaweza ukazifanya ukiwa umekaa kwenye kiti, ukiwa umelala kitandani, ukiwa darasani, ukiwa library, ukiwa cafe. Kwa hiyo these skills kwa kipindi chetu sasa hivi they are very needed, kwa sababu the competition is high, na ukibaki nyuma utabaki unatembea na cheti chako. You need all these kind of skills. Okay? Kwa hiyo sisi tunajivunia tukiwa tunatoa hizi skills, tunakupa pia na namna gani unaweza ukapata market yako, au namna gani unaweza ukafanya marketing, ukajitambulisha kwa watu, namna gani price range ya kwenye market inavyoenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama wanafunzi hutakiwi peke yake kujikita kwenye somo ambalo unaenda kusoma darasani. Ni lazima uwe na hizi skills nyingine ambazo zitakusaidia kuweza either baadaye wakati ukishamaliza kusoma au kipindi unasoma pia zinaweza zikakusaidia kwenye maisha yako ya chuo. Okay. Kuna course ambayo mainly tumetarget for the young ladies, course ya nursery school teaching. Okay. Sisi tunafundisha certificate ya nursery school teaching na diploma ya nursery school teaching. Main purpose ya hii ni kuandaa wanafunzi au walimu wanaoenda kufundisha watoto wadogo. Lakini hatuishii hapo tu. Kwenye hii course, kama alivyotangulia kusema Brother Amani, ni kwamba tuna add na hizi skills. Ukiwa kama mtoto wa kike, kuna zile basic skills ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye maisha yako mwenyewe binafsi mbali na ufundishaji. Kwa hiyo tunafanya baking, tunafanya decorations, tunafanya tailoring. Kwa hiyo unakuwa badala ya kusoma tu kwenda kufundisha watoto, na pia unaweza ukafanya hizi zikawa kama shughuli za kupatia passive income. Kwa sisi tunajivunia kutoa course mbalimbali kwa vijana wa rika lote na kwa wazee pia. Wote mnakaribishwa Andalusia Training Center, tuko Kariakoo na tunapatikana pia Upanga. Karibuni sana.
Asante Brother Salim. Wenzangu wamezungumza zaidi nadhani kwa mwelekeo wa kuzungumza skills na taasisi zao, si ndio? Nitahitimisha kwa kuzileta hizi skills kwenye muktadha wenu ninyi kama wanachuo, wanafunzi wanaoelekea chuo watarajiwa. Brother Salim ameongelea swala la self employment, si ndio? Tuko hapa ndani, mmeiona drone ikipita. Kuna mtu kaiona drone? Kuna mtu kaiona drone? Kuna mtu anaziona hizi kamera? Hawa watu wapo kazini. Nafahamu hilo eh? Huyu anayepiga picha hapa anaweza akawa ni mwalimu. Kweli si kweli? Si ndio? Na anaweza akawa ni mwanafunzi ambaye leo Jumamosi An-Nahal au Nama wamemwomba aje kupiga picha hapa, akapiga picha akapata pesa yake ambayo haimuondoi kwenye masomo. Naipata hiyo perspective vizuri? Simeelewa vizuri? Mimi ni mwalimu. Sawa sawa. Leo niko nafanya presentation hapa, speech, si ndio? Sasa being it paid or not paid, lakini niko kwenye practice. Imeondolea ualimu wangu. Imeondolea sifa yangu ya ualimu. Imeondoa kwenye wanafunzi wangu. Simeelewa vizuri eh? Hicho ndicho tunachokimaanisha katika utendaji, kwamba unakuwa na maarifa yako ya ziada, unakuwa na fani yako nyingine nje ya ile ulioisomea. Kuendesha kamera yako hapa hakuhitaji upate degree, lakini ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam campus ya Mlimani, kuna mtu anasoma degree ya film and television kabisa, anasoma Bachelor of Arts in Film and Television. Miaka mingapi? Miaka mitatu.
Lakini ukikaa hapa utaelekezwa kamera, tafuta engo, ninyi mnafahamu masuala ya location saa hizi. Tunakuta vijana wanapiga picha kule, si ndio? Bila kuharibu misingi ya dini sasa, kwa sababu lazima tubaki kwenye misingi ya dini, bado unaweza uka use extra time kutengeneza fedha ukapata alichokisema Brother Salim, financial stability, si ndio? So far as dini na misingi ya dini imefanyaje? Inazingatiwa. Sawa? Lakini swala jingine ameongelea swala la branding. Yeye amesema marketing, lakini mimi naita branding. Nimesema ulimwengu tulionao sasa hivi ni online, lakini the online world we are having tunaweza tukaita ni smart world, si ndio? Sasa hivi hata mtoto wa miaka 2 anakuomba simu, mtolee password tu, utamkuta YouTube, si kweli? Anafahamu namna ya kusearch Tom and Jerry. Ulimuelekeza mara moja tu, lakini anafahamu kila kitu cha kufanyaje, cha kufanya. Sasa sisi tunatumiaje mitandao ya kijamii? Kwanza kupata maarifa, lakini pili kujiuza sisi na sifa zetu. Ukienda kwenye Instagram kwa mfano, kuna kitu kinaitwa bio, si ndio? Mnaijua bio? Wanafunzi wanasema hawaruhusiwi kutumia simu. Sisemi kama mna simu hapa, naongelea simu manyumbani, maana mimi pia siruhusu simu shuleni. Ukienda kwenye bio, bio ni eneo ambalo linakudescribe wewe. Sasa umeandika gang, sijui nini nini. Yaani wewe mwenyewe hueleweki unataka kitu. Yaani wewe hueleweki ni nani. Lakini kuna mtu ameandika pale sijui second year student, graphics nini. Mtu akiwa anapita anaangalia mtu wa graphic, anahisi huyu mtu ni mtu sahihi wa kufanya naye kazi. Naelewa vizuri? Ina maana tunaweza kuwa na soft skills lakini tukabaki kuwa dormant kama hatuwezi kuziuza soft skills zetu. Hatuwezi kujibrand sisi tukawa kwenye soko, skills zikatuuza, zikaweza kutafutia au kutupatia faida. Nanielewa vizuri eh? Naeleweka? Mnanielewa? Kwa hiyo tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Tutumie vizuri IG ambako watu wengi wanaenda. Facebook saizi naona kama inapotea sokoni, lakini una status yako. Ukishaweka kitu kwenye status umeshauza. Saizi WhatsApp business inakuambia tena una upgrade, sio unafanya. Maana yake ile tayari ni platform ya business. Unaitumiaje? Hilo ni swala jingine, si ndio? Unapewa platform ya online, unaitumiaje? Kwa hiyo tuondoke na thinking kwamba tupo kwenye smart world, tupo kwenye global world, tupo kwenye online world. So far as we make ourselves online, ndivyo utakavyokuwa reached na watu wengi. Ameuliza vizuri hapa kwamba mfano kwenye mada iliyopita kwamba hawajui watu wengine. Tunawaambia nikitoka hapa na posti nini? Tulikuwa DUCE leo tumefanya nini? Kumepatikana kitu gani? Au habari imeishia hapo? Au unasubiri uende mbele ya jengo upige picha afu useme today at DUCE ni ya Simba Day. Umeona? Ujumbe unakuwa Simba Day, DUCE tena imefanyaje? Lakini tunategemea caption yako izungumze walau uchache wa tukio hili, si ndio? Sisi tunaelewa vizuri? Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio thinking ambayo tunategemea wewe uondoke nayo. Lingine ni la 2 in 1. Waajiri wengi sasa hivi hususan taasisi binafsi hamuajiri bosi akamwekea secretary akamwekea driver. Watu walishatoka huko. Lakini utapewa house allowance, utapewa transport allowance. Ukiamua kupanda Bolt haya, au unapewa gari na ufunguo, upewi dereva. Kwa lugha nyepesi umeulizwa nini? Kwanza jiulize, unaenda kwenye interview unaulizwa kama una leseni. Huyo mtu anakuwekea dereva, anakuuliza kama unaweza kutype, anakuwekea secretary huyo. Lakini siku secretary kaugua, kazi hazitoenda. Si umeona? Kwa hizi skills ni muhimu sana sana, kadri ambavyo wewe unadhani unatakiwa kusoma ukapata degree yako, unafikiria kuwa human resource manager mzuri, sociologist mzuri, mwanahistoria mzuri ambaye utaenda kulearn. Kwa mfano unaenda kwenye research, unatakiwa uende kwenye SPSS urun data zako, huwezi kutumia kompyuta. Unaandaa 500,000 unampa mtu. Hebu ona maajabu, unampa mtu anakuwekea data kwenye Excel 500,000, Excel ambayo wewe unaweza ukairun. Kumbe ungesoma Excel 500,000 ungefanyaje? Ungeiokoa.
Sasa hivi kuna artificial intelligence AI. Ukiingia mtandaoni unaweza ukaandika kazi ukaiedit. Lakini mimi si nimesoma au hujasoma, unaniletea kazi nakwambia hii kazi milioni 2 naona itaka. Waliosoma language wanajua kuedit kazi professionally sio chini ya 400,000. Lakini kwa sababu sisi tumekuwa wazembe kwenda extra. Kwa hiyo nataka tuondoke na thinking ya kwenda extra. Think extra, go extra, use extra time. Always think to be different. Si ndio? Much as you be different, much as you become engaged, more as you become specific and peculiar. Na hiyo ndio sifa ya anasema falsafa ya mashindano ni nini? Falsafa ya mashindano ni kujitofautisha. Yaani mtu akija hapa ajue huyu ni Amani, huyu ni Salim, huyu ni Furaha. Ikiwa hakuna tofauti yetu sisi hapa, maana yake hakuna tulichokifanya. Iwe ni tunapomaliza hili jopo, iwe ni rahisi kujua Amani alizungumzia nini, Salim aligusia nini, Furaha alizungumzia nini. Hicho ndicho ambacho nataka nanyi mkibebe. Je, ukiwa unachukua degree yako, unadhani eneo gani unaweza ukalimudu nje ya fani yako ya degree? Tumepewa dakika 30, tumetumia dakika 25. Mwenyekiti na kurejeshea, host na kurejeshea kama kuna maswali au utaratibu mwingine. Kwa upande wetu kama jopo, naweza kusema kwamba tumehitimisha kwa maslahi ya muda. Wakati unakuja, nisisahau kuhusu fani ya lugha pia. Tujitahidi kutafuta lugha zaidi ya moja, si ndio? Tuna Kichina sasa hivi kinakuja kwa spidi, kuna Kifaransa. Tujitahidi kupata hizo lugha ili tuweze kuwa global citizen, kwa sababu kuna kitu kinaitwa global citizenship. Sawa sawa. Asanteni. Nihitimishe, mbali na kuwa na masuala mengine, mimi pia natoka Ridhaa Seminari. Kwa hiyo tuwakaribishe pia Ridhaa Seminari, maana Andalusia wamewakaribisha, Y2C wamewakaribisha, nami nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru na kuwapongeza vijana wangu wa Ridhaa ambao hakika nimeona wengi hapa ndani na walistahili kuwa hapa, kwa sababu kwa matokeo ya mwaka huu wamepata division 1 36 na division 2 mbili tu. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika, tunawapongeza. Karibuni Ridhaa Seminari. Asante Brother Salim, dada Furaha, kisha Brother Salim, na tutahitimisha na kuondoka.
Asante. Kwa kuhitimisha, napenda kutoa mawasiliano au namba za simu ambayo kwa yoyote ambaye atahitaji kujiunga na hii training ya Y2C itakayofanyika tarehe 22 hadi tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 Upanga The Cube. Kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kushiriki, achukue namba hii 0659 51 20 20, 06 59 51 20 20. Utapiga kwa muda wowote, napatikana na utaniambia kama unahitaji, nitakupa maelezo zaidi ya jinsi gani unaweza kushiriki. Asanteni na karibuni sana.
Shukran sana, na mimi pia ningependa kuhitimisha kwa kuwakaribisha Andalusia Training Center. Niwakumbushe tu tunapatikana Kariakoo na Upanga. Vile vile niko hapa, nina vipeperushi nimekuja navyo, kwa hiyo kwa maswali zaidi au kwa information zaidi, niko hapa mpaka mwisho wa shughuli yetu, na vipeperushi ambavyo vinakuwa vina information zaidi pamoja na mawasiliano yetu inshallah. Karibuni sana.
Haya, nami napatikana Duse, jengo la TPC, ofisi namba 304, Faculty of Humanities, Department of History, Political Science and Development Studies, au unaweza ukanipata Ridhaa Seminari. Kwa hiyo ukinikosa Ridhaa, namba za simu ni 0684 0684 947 819. Asanteni.
Watu humu ndani wamelala na kazi yako kubwa nataka waamke. Kwa hiyo ukiona watu bado wamelala usishuke hapo juu, sawa?
Waamke wasimame au vipi yani?
Mimi nitajuaje sasa wakati ni jukumu lako?
Du. Haya.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jukumu nilopewa ni kupitia baadhi ya mashairi kama ifuatavyo. Tuanza kwa jina lake Mola wetu mtukufu, Muumba aliyopweke, Ilahi Mola Latifu. Baraka zote ni zake mtume wetu sharifu. Twawapongeza sana wenu safari, bali mlipotokea mumefaulu vizuri, amejalia tukie kuhudhuria. Wapongeza sana, hongereni wahitimu. Nitoe kwanza salamu wasalaikum, hiyo ni yetu nidhamu, dini yetu Islamu. Mseme mulo humu, alaikumus salamu. Twawapongeza sana, hongereni wahitimu. Nyote mulohudhuria, tamimu mumetimia. Karibu kufatilia yote yanayoendelea. Tunamuomba jalia, tunamuomba jalia tuifate sawa njia. Tunawapongeza sana, hongereni wahitimu. Naisifia kamati kwa vyema kujidhatiti, mumepanga mikakati, jambo limekuwa fiti. Twafurahi hatujuti, kusudi sio bahati. Twawapongeza sana, hongereni wahitimu. Natoa nasaha zangu kwenyu ninyi wahitimu, kwa lugha ilo fasaha, kwa kuelewa ni muhimu. Tusijefanya mzaha, jamii kuihujumu. Twawapongeza sana, hongereni wahitimu. Twende kuwa mabalozi, mema kuyafikisha. Hiyo ni yetu kazi, ujumbe kufikisha. Atatulipa azizi, kazi kuifanikisha. Twawapongeza sana, hongereni wahitimu. Tudumu sana na dini, elimu kuzingatia. Kwa zaidi jitumeni chuoni mnapokuwa, makundi yaepukeni, msije mkapotea. Twawapongeza sana, hongereni wahitimu. Tuzidifanya vizuri tuwapo chuo kikuu, tuepuke hatari, majuto ni mjukuu. Yunusi nimekariri, Huseni na mnukuu. Twawapongeza sana, hongereni wahitimu. Naomba iwe tamati, maiki naweka chini, hamu yangu haikati, sijui niseme nini.
Na shukurani kwa dhati kwa Mustafa Hasani. Pokeenu zenu pongezi kutoka kwa Nahali. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, wakati umesimama, naomba usizungumze. Inabidi uyaseme haya ninayosema mimi kwa sauti pamoja, kwa uchangamfu mmoja. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar. Mbona mnasoma kinyonge sana? Ni dua tunaomba. Tunarejea tena kwa sauti iliyokuwa kubwa na kuonyesha kwamba jambo hili ni zuri. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar. Ala rasulillah wa alihi al-athhar.
Wangapi wamehitimu kidato cha nne? Tushushe mkono. Wangapi wamehitimu kidato cha sita? Mwanzo nilinyosha mkono wa kushoto, sasa hivi nimeonyesha wa kulia. Ila nyinyi bado mmenyosha ule ule mlionyoosha mwanzo. Haya. Wangapi kidato cha nne walipata division 1? Cholo hujapata? Wangapi kidato cha nne walipata division 2? Wangapi kidato cha sita wamepata division 2? Wangapi kidato cha sita wamepata division 1? Swali litakuja, wewe umepata division zipi? Mbona 1 unanyoosha tu unanyoosha? Anyway, niwape story yangu kidogo fupi. Yamesemwa mengi, mimi sitasema mengi. Ila swali langu leo kwenu, wito wako ni upi? Andika hilo swali eh? Wito, sasa wewe unabidi ujiulize mwenyewe, wito wangu ni upi? Sawa eh? Wito wangu ni upi? Wito ni nini? Nini kinakufanya unaamka asubuhi, unavaa whatever you wear, unapanda gari, unaenda unakoenda? Nini kinakusukuma kwenda kule? Ndio wito wako. Kuna kitabu kimetungwa na Profesa Necmettin Erbakan. Huyu ni Mturuki aliwahi kuwa waziri mkuu. Yenyewe kitabu hicho kaongelea tu wito wake yeye. Kitabu kinaitwa kwa jina la Kituruki Dawam, wito wangu. Kwa mule kasema kila alichokifanya alikifanya kwa ajili ya radhi za Allah. Sasa kwenye dunia ya karne ya 21 mambo tunayafanya kwa sababu ya wito nne au mojawapo ya hayo au all of them. Cha kwanza, unalifanya jambo kwa sababu litakupa hela. Na ndio wengi wetu tuko hapo, si ndio?
Kozi tulizouliza ajira yake ikoje, mshahara vipi mzuri wa kazi hizo, si ndivyo? Jambo hilo watu huwa wanalifanya. La pili, huwa wanalifanya kama wanaliweza. Yaani kuna kitu unakifanya kwa sababu tu unakiweza. Mfano, kuna mtu unaweza kumuuliza kwa nini ulichagua HKL? Ah, naiweza. Yaani hana sababu iliyomfanya achague HKL zaidi ya kwamba anaimudu. Sawa eh? Cha tatu, dunia inakihitaji. Dunia inafanyaje? Yaani unaweza ukafanya jambo aidha alikuletei pesa au limudu, ila dunia inalihitaji. Na ya nne ni kwamba nimesema unakuletea pesa, unalimudu, dunia inalihitaji. Isa ya nne ipi? Yes, dunia inaweza kulilipia. Sasa wataalamu wa Kijapani wakasema ili ufurahie unachokifanya, si tunahitaji hela, si ndio? Tunahitaji kufurahi, si ndivyo? Tunahitaji kuhudumia jamii. Then basi fanya kitu ambacho kimeunganisha mambo haya yote manne. Dunia inaweza kukilipia, dunia inakihitaji, wewe unaweza kukimudu na kinaweza kukuletea pesa. Sasa mimi wakati nahitimu kidato cha sita sikupata nafasi ya kupongezwa na An-Nahal kama hivi. Actually inamaanisha kidato cha nne. Lakini nilikuwa natamani kulipa fadhila kwa matokeo niliyoyapata. Sikulelewa yani ile kuwa cancelled, yani kupewa ile counseling, watu wanaendaje university na nini nini, lakini nikapata niliyoyapata. Then nikasema I have to pay. Kuna watoto wengi wako mtaani ambao wanaishi mazingira kama ninaoishi mimi, hawana mtu wa kuwashauri, hawana nini, lakini wanahitaji kupata huo ushauri. Then mimi nifanye hilo. Nikajaribu kuwaita wenzangu waliopata matokeo kama yangu miaka ya nyuma yangu, ili tuunde movement ya kusaidia watu wapate tulioyapata. Hawajanielewa kwa sababu sio wito wao. Si mnanielewa? Then nikatafuta wapi naweza kwenda kujiunganisha na ambao wanafanya kama hayo, ndio nikaijua An-Nahal Trust. Hapo ndio ilipoanza safari yangu ya mahusiano ya mimi Shabani Yusuf na An-Nahal Trust ambao sasa hivi ninaihudumia kama mtendaji mkuu. Sasa na wewe wito wako ukusababishie kuna muda au utafute sehemu ambayo utafanya yale ambayo wito wako unakuita. Sawa eh? Sasa mimi sio msemaji mkuu leo. Uzuri wengi wamesema na huenda hata ninayoyaongea ninayarudia katika yale ambayo yashasemwa. Sasa naomba nimkaribishe mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi yeye ni Dr. Ali Anam, yani Dr. PhD, sio wa matibabu. Maana yake ana degree 3, anaelekea kuwa profesa, hata kama mnamuona kijana. Sawa eh? Kwa hiyo hii itupe ushawishi kwamba na sisi tuna uwezo ndani ya ujana kuwa wetu vijana tukawa tumepata mafanikio ya kufikia awamu ya kuwa PhD holder mpaka profesa na kadhalika. Ila tusisahau ibada yetu. Sawa eh? Profesa yeye, Dr. Ali Anam yeye ni mkuu wa kitengo cha elimu ya biashara cha Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Na malengo yetu yalikuwa tumpate Profesa Musa Juma Asad ambaye yeye ndo katuambia nafasi yangu mimi inaweza kujazwa na huyu. Yeye ameenda Tanga, kuna shughuli ya ujenzi wa hospitali kwa ajili ya kuhudumia huduma kwa misingi ya Uislamu. Kwa hiyo kwa ukubwa wa jambo hilo na sisi tumeridhia, tumepata jembe jipya, kwa sababu kila siku tulikuwa tunamwalika yeye, sasa ametuambia na wengine wapo. Sawa eh? Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa mbele yako ni wazazi, walezi na wahitimu wa kidato cha sita. Malengo ya event yetu ni kuwapongeza Wale vijana ambao wamefanya vizuri, hasa wenye division 1 na 2, ambao siku si nyingi watakuwa wanafunzi wako. Wanafunzi hawa tunawapongeza sio kwa sababu tuna pesa au tuna zawadi nyingi au pesa zetu hazina matumizi, hapana, bali tunajua wajibu wetu kwao. Tunataka wafanye mazuri zaidi ya haya, na tunataka wakifika chuo kikuu wasipotee na makundi ya vyuoni, na ikiwezekana na wao kuna muda uje uko mbele, kama watakumbuka waliofanyiwa, na wao wawafanyie wenzao. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe uongee na hadhira hii, lakini baada ya hapo naamini litafuata zoezi la kuwazawadia vijana wetu. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. First and foremost, I'd like to appreciate mwaliko from the An-Nahl. Sijawahi kuwa hii sehemu, it's my first time and it's a good place. I'm not used to Dar es Salaam, but alhamdulillah I've got this journey here. Jambo la pili ni just to Professor Asad, mimi ni mwanafunzi wake, ingawa hajawahi nifunza, lakini ni mwanafunzi wake na pia ni boss wangu. Kwa hivyo ameniambia kwamba you have to represent me in Dar es Salaam for this event. So I'm just honored for that representation. Number three issue is I like first congratulate all from six, those first class and second class. What I can say is congratulations. What we say, Mabruk. Can you tell your neighbor Mabruk? Can you tell your neighbor Mabruk? Can you tell your neighbor Mabruk? Inshallah. So I like to thank all of you for your efforts. First of all, we appreciate Allah for having make you to get that first class and second class. Jambo la pili, tunashukuru walimu ambao walijitahidi angalau at least you people can get first class and second class. Number three, we appreciate all the parents, their efforts, wazazi wote bidii yao kuhakikisha kwamba kule shuleni uko salama mpaka ukapata hiyo first class and second class. Sawa? Kisha mwisho tuna congratulate also An-Nahl organization kwa kuandaa siku kama hii, kurejesha shukrani kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wazazi na kila mtu ambaye alihusika katika kupata hiyo first class. So congratulations to all of you, okay? Number four, I had some issues ambao nimependa kuwaelekeza all students ambao wanakuja university. Because I'm told very soon mtakuwa university. So there is some issues I want you to note. Sio kila anayeingia university huwa anafaulu. Na sio kila anayeingia university ana graduate. Most of the students that get to the university ana first class form 6, anarudi nyumbani ana fail, na wengine anakosa ku graduate. It's very normal. So hii first class ya form 6 inakusaidia wewe kuingia chuoni. Lakini unapoingia chuoni kule, hiyo first class becomes meaningless. Maisha inaanza afresh. So most of the students wana assume kwamba kule chuoni pia the same same first class ya form 6 you apply it there. Kule mnapokuja mnakuja nyote sawa, you start at zero level. Hiyo bachelors sasa hivi Tanzania Commission of Universities wanasema mwalimu yoyote ili afunze chuo kikuu university, the minimal anafaa kupata katika bachelor's degree ni 3.5.
Hiyo ni minimal regulation. Lakini ukitaka kufunza Dar es Salaam University lazima ukuwe na 3.8 bachelor's degree, ambao mnasema kwamba university here I come. Sasa when you come to that university, you have to know that the bachelor's degree you are going to make inaenda kubadilisha the whole system ya maisha yako. Lastly, I'll give you my example to myself. And I think that my friend can witness that. When I left, personally, nilisoma nje ya nchi. Tulikuwa tunasoma kule International University of Sudan, International University of Africa in Khartoum kule Sudan. When I finished my bachelor's, I did Bachelor's of Science in Economics. After finishing miaka 4, the vice chancellor wa hicho chuo akasema, any student ambaye amepata first class tunampa free masters. Free. Free. Nimesoma free scholarship ya bachelor's degree. Hapa kumetoka na offer. Anybody who has first class, free masters. So hiyo ilitokea the last semester ndo nienda kumaliza my bachelor's degree. I never slept. Nilikuwa najua kuna madeni kule nyuma, first semester, second semester. The third semester sikukuwa na alternative apart from kujaza zile gaps, yale mashimo yote matobo. Ina lazima niyajazie kwa the last semester. Na katika fadhili ya Mwenyezi Mungu, unapokuwa na ikhlas katika jambo. Maana mimi nilikuwa nimejiambia nishamaliza bachelor's degree, narudi nyumbani, but I'm not satisfied with how am I. But bifadhlillah, Allah kanjalia nikatoka na first class. When I applied for the scholarship hapo, I was given the scholarship ya masters. The same same vice chancellor akasema, if kama ulipata first class katika your bachelor's degree na tukakupa masters, you have a free offer for your PhD. Free. Mnajua free? Free. Unakula bure, unalala bure, unasoma bure, matibabu bure, kila kitu bure. Usafiri bure. Wewe kazi ni kukaa tu kwa gari kwenda unarudi. Bure. Bachelor's degree. Nikamaliza masters. I finished my bachelor's degree in 2016. Immediately nika-enroll masters, nikamaliza 2018 in 2 years. Ni hiyo offer ikatoka ya PhD. Aliyepata first class kule tukampa masters, we are offering free PhD. Nika-enroll PhD. My PhD I finished in 2 years. 2 years nimemaliza PhD. 2016, 2019, 2021 nilikuwa nishamaliza my PhD. VC akasema kama kuna mwanafunzi alipata first class bachelor's degree, tukampa master's scholarship yetu, tukampa PhD scholarship yetu, tunampa offer ya postdoctorate assistant professor bure. Your bachelor's degree. Hapo ndo vita ilitokea Sudan, na vita ilipochacha ikabidi sasa ni mbio. Lakini alhamdulillah, napotoka Sudan, I have my bachelor's degree, my master's degree, my PhD degree na offer ya kuendelea kusoma kama laiti kungekuwa na amani. So you guys, what do you learn from me? Hauwezi jua bahati itakupatia wapi. Are you getting me? What you have just to do is wewe ni kukua ready always. Just have first class. Nafasi ikitokea tu pap, bismillah. Ni makosa sana kwamba umepata scholarship ama opportunity inatokea alafu wanakuambia leta papers, hauja qualify. Inauma sana. It pains so much. Nafasi imetokea, opportunity. And I remember ninapokuwa kwenye faculty ya business pale, Kuna walimu na walimu wanafunza pale, ama watu wanakuja wanataka kazi, wanaleta certificate. Ameleta amepata 3.4. Alafu mimi namwambia shehe, TCU inasema ili wewe tukuajiri unafaa kupata 3.5. Sasa shehe, chukua makaratasi rudi nyumbani. Just imagine how it pays. Mtu anatafuta job na job iko Muslim University of Morogoro, kazi ipo, but anapoleta papers ana 3.4, 3.49, imemkosea 0.01. TCU inasema inafaa kuwa 3.5 minimal. Anakuletea papers, hauna lingine la kumsaidia. Opportunity ipo, but you are not up to the class kuingia hiyo kazi. Is it clear, guys? So that is my message today, guys. You are going to write your own history. And I repeat telling this to students. Mnaenda kila mmoja wenu anaenda kuandika historia yake. Wazazi wamefanya yao, walimu wamefanya yao, organization ya Nahli wamefanya yao, now it is your turn. And this is the message that I usually give the students. All of you, you left home to change home. Get my message. You left home to change from 6. You left home to change home. You left home. Nataka turudie sote mara tatu. Mara ya kwanza, we left home. You left home. You left home. Can you tell your neighbor? Ambia jirani yako, you left home to change home. Can you tell your neighbor? Can you tell your neighbor? Hey, can you tell your neighbor you left home to change home? Is it clear? All of you left home to change. Ambia neighbor wako right. Anza na right. Can you tell your neighbor on your right? You left home to change home. Mara tatu. Can you tell your neighbor on your left? You left home to change home. Mara tatu. So that is my message today. All of you left home. You left home. You left home. Sasa just imagine in 30 seconds. Angalia kule nyumbani. Angalia jikoni vile inavyokaa. Angalia choo mnayotumia inavyokaa. Angalia bedroom ambayo wewe unayolala inavyokaa. Angalia nyumba ambayo umetoka ya wazazi vile inavyokaa. Na angalia chakula cha mwisho ulipokuwa unatoka nyumbani vile ilivyokuwa inakaa. So you left home. You left home. You left home. You left home. Is it clear, guys? So you promise the Al-Munadhama Nahl and promise all your parents and your teachers and even the nation at large that you people, you left home to change your home. So change your home positively. Is it clear? Melewa? Kama hakuwa na gari, you are the first driver kuleta gari nyumbani. Kama hakuwa na nyumba kubwa kama apartment, you are the first person to bring that thing at home. Is it clear? Is it clear? Kama nyumbani hakuna daktari, you must be the first doctor nyumbani. Is it clear? You left home. You left home. You left home. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Harith Hamid Hafidh, Ibrahim Hashim Sho, Abdul Wahid Abdul Rahman Ahmad, Anas Mustafa Juma, Anas Mustafa Juma. Subiri hapo.
Mahmud
Haya, kwa ajili ya kusave muda atasoma majina hapa. Ukisikia jina lako naomba usogee ili mtu akitoka hapa mbele unakuja, akitoka unakuja.
Said Sheikh Kombo, Ismail Abdul, Said Ismail Mahmud Aden, Ishaq Qasim, Ishaq Qasim. Tayari shaisha. Tayari. Huyo nani? Daud Khamis. Mwanamke. Haya. Ukisikia jina lako simama hapo kwa brother hapo. Qasim Idi, Umar Muhammad Bawazir.
Abdurrahman Hussein Tuli, Abdurrahim Abdallah Mlimbo, Ishaka Halid Salim, Abbas Hamis Abbas. Ukisikia jina lako unainuka unakuja unapanga friend pale. Jafari Hamis Jafari, Fredi Frank Mwita, ndio. Juma Khanafi, Sheikh Yusuf Muhammad, Sheikh Yusuf Muhammad hayupo. Rashid Musa Makwaya hayupo. Kasim Saleh Hussein, Kasim Saleh, nyosha mkono. Ukisikia jina lako nyosha mkono tujue kama upo, tuweke cheti chako. Nyosha mkono. Kasim Saleh, Kasim Saleh uko wapi? Abdurrahmani Mafuku Rajabu, Abdul Hamil Suleiman Haidari, changamka chap chap. Abdul Samad Abubakari Abdu hayupo. Anwari Halid Belamu, Anwari yupo. Haya, ndugu zanguni, mko tayari kwa zawadi special? Hawa wanaopewa zawadi special ni wale ambao wamepata division 1 ya pointi 3. 1 ya pointi 3. Division 1 ya pointi ngapi? Ehe. Sasa sisi tunawapa zawadi special. Ili wakienda huko vyuoni wakawe special, waje na vyeti special na matokeo special, waje kuwa watu special mtaani. Sawa? Na tunasema kabisa zawadi tunazowapa, tunawapa zawadi gani? Fungua na hilo niwaone. Tunawapa laptop mpya kabisa. Sema ni mashaallah. Mashaallah. Mwalimu kazungumza hapa akasema ukiwa vizuri sawa utazawadiwa, si ndivyo eh? Kwa hiyo hawa kwa sababu ni special tunawapa zawadi special. Na mtu wa kwanza ambaye anaondoka na laptop siku ya leo aliyepata division 1 ya pointi 3. Mko tayari kumjua? Kweli? Haya. Wote macho kodo kwa Mfaume Hamisi Madili, Mfaume Hamisi Madili, takbir! Mfaume Hamisi Madili, takbir!
Allahu Akbar.
Mashaallah, tuone sema mashaallah.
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 Mfaume ametoka shule gani?
Huyo ni Mfaume anachukua laptop mpya kabisa kutoka kwa Nahli. Naam, kila kizuri kina haki ya kupewa kizuri.
Anayefuatia jamani. Inawezekana ukawa ni wewe. Sawa, sikiza vizuri. Japokuwa una tu, lakini sikiliza. Anayefuatia ni Rashid Musa Makwaya. Rashid Musa Makwaya. Mashaallah, wote sema mashaallah. Mashaallah.
Takbir.
Takbir.
Jamani, hiyo ni 1 ya pointi 3. Mkisikia 1 ya pointi 3 maana yake zilikuwa ni AI ngapi? AI ngapi?
Takbir.
3. Haya. Kwa upande wa brothers wa mwisho siku ya leo kuchukua laptop yake mpya kabisa HP kutoka nje. Aenda kuanzia maisha vizuri kabisa.
Nani tena huyo?
Anaitwa Azimu Juma Muhammedi. Azimu Juma Muhammedi, popote ulipo, karibu sana. Wote tuseme mashaallah.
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 Karibu sana Azimu Juma Muhammad. Sasa hii kwa wale wanafunzi ambao bado mko shuleni mnasoma, hii ni inspiration kubwa, na nyinyi mkifanya vizuri mtaondoka na laptop zenu, na huenda mwakani ikawa tena sio laptop. Sawa eh? Haya, sasa kuna au tunasema ni upande wa wanaume. Kuna mdada pia kasema haiwezekani, na mimi naondoka na laptop, nimsome nisimsome?
Mseme. Mseme.
Maana kuna watu wao wanasema mimi PCBB, mimi PCBP au PCMM. Yeye anatafuta kwenye PCM, yeye anataka faulu hesabu peke yake. Sawa? Usifanye hivyo. Faulu masomo yote upate zawadi zako. Sheila Rashid Ngunja. Sheila. Fatihia Sudi. Fatihia Sudi Muhammad. Sandra Hashim Farijala. Sandra. Amina Bakari Hamisi. Amina Bakari Hamisi. Amina Sufiani Sokio. Amina Sufiani Sokio. Hanifa Ramadhani. Hadija Hasani Hayeshi. Rahma Ramadhani Kirumbi. Hawa Muhammad Malila. Batuli Bashiri Mlingo. Ifadat Saif Alawi. Ifadat Saif Alawi. Hawa Ismaili Rumatila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kutoa neno langu la shukrani, ninakaribisha meza kuu. Jamani, salamu alaikum. Ninakaribisha meza kuu, namkaribisha CEO wa An-Nahl Trust na mzee wetu wa An-Nahl Sheikh Yaqub Kidula waweze kumpa zawadi mgeni rasmi. Na wale wenye 1.3 waje mbele wapige picha, na laptop zenu mbebe. 1.3 tunaomba hapa mbele mje na laptop zenu mpige picha na mgeni rasmi. Wale wa 1.3 naombeni msogee mbele. Mfaume, Azim, Jamila na mwenzake Makwaya. Wahitimu wa kidato cha sita na wanafunzi waalikwa kutoka Ilala Islamic na shule zinginezo, lakini pia wazazi, walezi, walimu Napenda kuwashukuru taasisi zifuatazo. Tamsia, nawashukuru sana mashehe sana kwa kushirikiana na sisi. TDT tunawashukuru sana. Albaraka Foundation tunawashukuru sana. Da Sport House tunawashukuru sana. Raffles Global tunawashukuru. Andalusia Training tunawashukuru sana. Peace Travel and Tours Limited tunawashukuru. Ibn Hazm pia tunawashukuru kwa kushirikiana na sisi. Kwenye group la vijana wahitimu wa Form 6 nilitoa ahadi kama nilivyotoa katika rehearsal, nikasema yule atakayekuja mapema kabisa atapata zawadi yake. Nilipanga kutoa 20,000, lakini wamekuja watu saa 11 hapa. Watatu wamekuja saa 11 alfajiri, walikuwa wamesalia hapa. Sasa nimeamua kugawa zawadi yangu, nitawataja majina na lengo la kuwahimiza ni kwa ajili ya mambo ya time management. Hata Uislamu unataka nini? Time management. Sasa naomba niwataje na nitawapa zawadi zao. Wa kwanza ni Yasir Abdul Majid. Yasir Majid, karibu. Huyu hapa amekuja alfajiri. Ameswalia hapa. Oh, na amepata zawadi kutoka kwa mgeni rasmi Daktari. Daktari, asante kwa zawadi. Mashaallah. Karibu bwana. Jamani, hii inawahimiza kwenda na muda. Umeelewa? Karibu sana. Wa pili ni Hamza Isa Ngoi. Hao walifika mapema mpaka wakanyimwa kuingia. Mlinzi aliwagomea kuingia.
Allahumma
Karibu, karibu Hamza.
salli wa sallim
Zawadi yake hii hapa na zawadi kutoka kwa mgeni rasmi.
wa barik ala rasulillah
Watatu ni Munir Damas.
wa alihi.
Munir Damas.
Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar ala